Moja tu. Kuna mchongo ambao tumeupata tayari uko mezani.
Yeah.
Sawa. Sasa tumeona kwamba kwenda kuufanya peke yetu, nawe ni mwanetu, tunaishi wote. Sawa, kama jinsi tulivyokuambia, si kazi zetu si ni kukaba.
Kabisa.
Kwa kuna mshindo wa hatari, yani mpunga mpunga kweli. Kuna tajiri amejiingiza kinda, ametoka huko Marekani huko anakuja chumba chumba tu. Ko jiandae muda huu, tumaliza kupiga kitu tunasema.
Kwa mwanetu tujiandae. Kaa kanga namba 45 atuchekeshi. Tunaingia kwa kuapua. Kwa tunahitaji ujasiri.
Sawa brother, mimi niwaelewa na wala mimi siko hapa kukuwapinga. Lakini samahani, naombeni kitu. Mimi sijawahi kufanya hizo kazi.
Unasemaje? Acha uboya, utakuwa mshamba mpaka lini? Kwa umekuja humu ujaze choo tu eti ule buleti. Chagua moja, sawa? Si atulembeshi.
Yaani mwanetu mbavu lote ile afu unazingua hivyo au sio?
Hamna wazee, msinifanyie hivyo. Nadhani mnajua tokea mwanzo niliwaambia kabisa. Yaani kiuchache ni siwezi kufanya hizo kazi mnazotaka nyie.
Afu kumbe wewe ni boya kweli eti.
Saidie.
Wasema ni huyu anazingua. Oa, sisi maisha yetu hapa mwanetu ni ya kukwapua. Hatuishiki na masela ambao hawakwapui. Kama yani kama hani chochote hauwezi, chukua vilivyo vyako tembea.
Hamna, hapana brother, msinifanyie hivyo.
So achukue, tulia nikuonyeshe.
Yaani hapana nini wewe mshamba wewe?
Hapana brother, msinifanyie hivyo bro.
Yaani tunakulinda humu ndani mwanetu, kumbe unazingua. Yaani mbavu yote hii. Oa.
Hamna bro, msinifanyie hivyo.
Wewe chula, chukua.
Oa, chukua twende zako tembea.
Tembea.
Brother, msinifanyie hivyo,
Tembea basi aja.
Tembea.
mimi sina pa kwenda bro.
Oa, vipi wewe?
Unapoambiwa tembea tembea kweli itakuchoma mibisu. Toka.
Tembea mwanetu, vipi wewe?
Haya wewe chula ni.
Kia?
Wewe usirudi tena, nitakuchoma mibisu ufe. Yaani nitakutoa utumbo utokee kwenye bandama.
Shamba wewe.
Allah. Chulani. Alafu nawe mwanangu sawa. Usio na lemba lemba kila siku nakwambiaga mdogo wangu sawa. Wewe unacheza na huyu mchumba tu.
Sasa kwa shida yani mimi mwenyewe nilipomwona ile mbavu tu nikajua jamaa yani atatosha kwenye kazi yetu.
Shanaibia siku.
Au sio?
Nafunga kurasa na naifungua, dunia naona kainanielemea. Sa mama yangu wapi unaelekea? Naniliza mwisho nitajifia. Wesi ulisema utaniacha daima, wesi ulisema utoniacha daima, wesi ulisema utoniacha daima, naniliza. Where you are, where you are, where you are. I'm still waiting on you, my mommy. Where you are, where you are, where you are. I'm still waiting on you, my mommy. Ah, ah, ah. I'm still waiting on you, my mommy. Ah.
Ndogo wangu. Mwanangu. Yaani bado najiuliza mara mbili. Jamaa amejuaje pale?
Acha. Kwanza kitu nachojiuliza mimi, alijuaje?
Na mimi hapo ndo nashangaa. Najiuliza kama unavyojiuliza mwenyewe kwamba amejuaje, kwa sababu kija kwanza umeniacha pale kwenye nani upenyo, naangalia ulinzi. Mara ghafla tunamuona anaingia.
Acha. Yaani nimekaa tu. Yaani ndio nachukua nishangaa tu kitu kinakuwa pu! Nikajua labda umerusha hata wewe kucheki baba naona tu jamaa mtoka na kitambi. Sasa kucheki mwangu si upango. Yaani hapa ni yaani hofu ishanipanda. Yaani hapa sielewi.
Lakini hajakuona.
Hajaniona bana. Atakuwa hajaniona.
Una uhakika?
Sidhani kama atakuwa ameniona.
Sasa sema ni hatufai kukaa tena hapa nje. Tukazungumzie tu ndani mwanangu.
Eti.
Naifungua dunia naona kainanielemea, sa mama yangu wapi unaelekea? Naniliza mwisho nitajifia. Wesi ulisema utaniacha daima, wesi ulisema utoniacha daima,
Ndugu yangu.
Bila samani.
Na natumaini wewe ni mwenyeji wa maeneo haya.
Ndio.
Ya sawa. Ndugu yangu, mimi hapo unavyoniona na matatizo makubwa. Yaani na matatizo makubwa sana ndugu yangu. Yaani kiuchache hivi unavyoniona, kwanza usiku huu ni sijui nitalala wapi. Sijui nitalala wapi na sijui nitamkia wapi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kwa usiku huu nisitiri tu hifadhi ya kulala. Pakisha kucha nitakuelezea kilichonikuta. Kwanza naomba tu nisitiri usiku huu niweze kupata pa kulala ndugu yangu.
Kwa kweli blaza, sehemu ninapolala mimi ni sehemu ngumu sana, kwa sababu mwenye napitia mateso, mbu wananisumbua, sina shuka. Yaani sijui kwa wewe utaweza.
Wala hakuna shida blaza. Kikubwa tu nipate mwenyeji wangu ambao ni wewe, kwa sababu ni usiku, afu namba mpisitosha hapa mimi ni mgeni. Sasa naogopa hata vitu vibaya usiku. Usiku najua ni mrefu ndugu yangu. Naomba tu nisaidie hifadhi. Pakisha kucha nadhani tutaongea, wala haina shida. Hata kama ni kwenye majani mimi nitalala. Nakuomba tuweze kunisaidia kwa hilo.
Bila shaka basi twende kama utavumilia.
Sawa, nitashukuru sana.
Ni huko? Ndio.
Sawa.
wesi ulisema utoniacha daima, naniliza. Where you are, where you are, where you are. I'm still waiting on you, my mommy. Where you are, where you are, where you are. I'm still waiting on you, my mommy. Ah, ah, ah. I'm still waiting on you, my mommy. Ah, ah, ah. I'm still waiting on you, my mommy. Mama, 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 don't forget me, my mommy. Mama, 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 don't forget me, my mommy. Mama, mama, mama.
Ndugu yangu Asu, nadhani sasa usiku umeingia.
Tumefanya mizunguko yetu yote. Na hivi hapa inatakiwa tukapumzike. Na inatakiwa tuwahi katika chaka letu kule. Maana tukichelewa leo sijui tutalala wapi.
Kweli kaka, natakiwa tuwahi kwa sababu sidhani kama yale magunia tutayakuta kujifunikia, maana hatuna mashuka.
Tuombe tu Mungu tutayakuta ndugu yangu. Wewe tuwahi kule.
Sawa.
Twende.
Don't forget me, my mommy. Mama, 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 don't forget me, my mommy. Don't forget me. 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 Don't forget me.
Unajua nini mdogo wangu Asu?
Naam kaka.
Mimi na imani tu ya maisha tunayopitia ipo siku yataisha.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Hali tunayopitia ni